Makofi kwa ajili ya Bishop Edward Kalinga.
Huyo ni Bishop Edward Kalinga. Sasa anaenda kuchukua tuzo yake ambayo alikuwa anaitazamia kwa muda ambao alipewa taarifa ya tarehe hizi za leo kwamba hakuna amechaguliwa kwa ajili ya kutunukiwa tuzo na
Bishop Edward A. Kalinga ni mishonari wa siku nyingi, ameweza kumhubiri Yesu katika mazingira magumu na kupata matokeo makubwa, na hivyo anastahili kupata tuzo hii.
Ongeza makofi kwake.
leo imetimia. Anacheka, anafurahi Bishop Edward Kalinga, hakika hakutarajia.
Anayefuata ni Bishop Charles Mwava Mwalubanda.
Anasalimia baadhi ya madokta walioko pale mbele, akiwepo Dr. Shija na mgeni rasmi pamoja na
Bishop Charles Mwava Mwalubanda ni mhubiri wa siku nyingi, amefanya kazi ya mishonari mchungaji kwa mafanikio makubwa, na hivyo anastahili kupata tuzo hii.
madokta wengine, lakini pia Bishop Shega na wengine wengi. Itikadi imezingatiwa. Ndugu wageni rasmi ambao Dokta ambao Bishop Edward Kalinga anawapa
Anayefuata anaitwa Bishop Nason Ngoi Ngoi.
Mwalubanda
mkono au mnampa mkono wa hongera.
ni mwanamke jasiri aliyefanya kazi kwa muda mrefu kama mishonari, na hivyo anastahili kupata tuzo hii.
Lakini pia hapo Bishop ameondoka sasa akiwa anafurahi sana. Hapo kuna baadhi ya wachungaji nao wanakuja kwa ajili ya kupewa hongera au kutunukiwa tunu hii, kama mishonari huyu, mama huyu ambaye naye ametumika kwa
Ongeza makofi kwake. Na mwingine ni
Kalinga amefanya kazi ya umishonari kwa miaka mingi na kwa mafanikio makubwa, na hivyo anastahili kupata tuzo hii.
muda mrefu. Lakini pia Christine Kalinga huyo hapo naye anaingia taratibu. Ona mchungaji Christine Kalinga ambaye naye ni mishonari wa muda mrefu kweli.
ongeza makofi kwa Pastor Christina.
Huyu pamoja na Bishop Edward Kalinga ni muda mrefu huduma walianza na sasa ni miaka 20 sasa hivi huduma yao kweli imesonga mbele, wamesaidia wameenda maeneo mbalimbali nchi Burundi kusaidia wahanga na wengineo.
Wanawake mpo. Anayefuata anaitwa Prophet John Simon Kiashama. Wewe.
Wamehubiri mbali sana huko wakitumika, wamejitahidi. Lakini hapo kama unavyoona mabishop wako hapo, madoctors wako hapo kwa ajili ya kuwatunuku na wanasubiria watumishi wa Mungu wengine waitwe majina ili waendelee kuwatunukia.
Tunaanza David Ezekiel Lyanga. Makofi kwake.
Ezekiel David Ezekiel Lyanga
Lakini hapo unaona kuna waandishi wa habari, kuna TBC kwa hapa na pia lakini pia kuna gazeti, mhariri wa gazeti la Nyakati naye yuko mahali hapa.
huyu amefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu, amehusika na swala la elimu, utoaji elimu na kusaidia jamii kwa ujumla.
Lakini pia kuna waandishi wengine mbalimbali akiwepo na mwandishi wa KST TV Samson Simon ambaye ndo mimi ninawaletea direct kupitia YouTube hii ya KST TV ambayo imeamua kuwafanyia surprise maaskofu wote na mabishop pamoja na wageni rasmi ambao wamehudhuria hafla hii katika kanisa hili la Lighthouse Christian Center chini ya Bishop Dalima, bishop wa kimataifa ambaye naye ametumika nje ya nchi Marekani na sehemu mbalimbali hapa Tanzania, Burundi, Rwanda, sehemu mbalimbali dunia inamfahamu.
Makofi kwa ajili ya Ezekiel Lyanga tafadhali. Ongeza makofi wa mama, vigelegele wapi? Mhubiri Eni Nyandwi.
Ameweza kupata tuzo pamoja na shahada ya utumishi uliotukuka kwa jamii. Lakini huyu ni Bishop Edward Kalinga, kama unavyoona Outreach Care, anasema Award of Excellence, Bishop Edward A. Kalinga presented, naye pia amepata tuzo hii. Hakika na tabasamu. Ni watumishi wa Mungu, mabishop pamoja na wachungaji ambao nao hawawezi kuelezea siku ya leo. Angalia walivyopendeza, angalia walivyopangana mahali pale, wamekaangalia mhariri wa gazeti la Nyakati, naye ndio huyo hapo anaongea na mmoja wapo wa bishop hapa, nasema.
Samahani kidogo, kulikuwa na vitu fulani ambavyo kwa ajili ya utendaji tulikuwa tunaviweka.